Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, ni kufuatia kwa ile issue ambayo tulikuwa tunaifuatilia kwa muda mrefu sana. Tunafahamu kabisa kwamba bwana kuna mahusiano hapa Tanzania, Bongo Dar es Salaam, ambapo kuna mastaa kadhaa bwana wako katika mahusiano, walikuwa katika mahusiano kwa muda mrefu. Namzungumzia Rayvanny kutoka katika lebo ya Wasafi, na pia vile vile yupo pia star mwingine ambaye anakwenda kwa jina la PAULA Kajala. Huyu bwana ni msichana au binti wa Kajala Masanja ambaye amejizolea umaarufu tokea issue ile ambayo ilitokea kati yake yeye na Harmonize Konde Boy, pamoja pia ilimhusisha mama mtu mwenyewe bibie Kajala Masanja. Sasa kitu ambacho kili happen bwana ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize alikuwa katika mahusiano na Kajala and then hapo hapo at the same time alitaka kurudi katika mahusiano na binti yake at that time, wakati bado ana date na mama mtu. So hiyo ilikuwa ni bonge moja la scandal na ilitrend sana. And then baada ya hapo ni kwamba PAULA akawa ana mahusiano na Rayvanny, kitu ambacho kikaleta kidogo pia kikaingia tena katika trending page kibao za mitandaoni, ambapo ukizingatia kwamba Rayvanny bwana alikuwa na baby mama wake Fahyvanny kwa muda mrefu, lakini ikasemekana kwamba ameachana na Rayvanny akawa yuko na PAULA. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba bibie baada ya Rayvanny kuachana na Fahyvanny na kuwa na PAULA, ni kwamba ni kwa muda mrefu sana wamekuwa katika mahusiano na mahusiano yao yamekuwa yakitrend sana mitandaoni. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba hivi karibuni bwana PAULA ikabidi aende shule kusoma, na inasemekana kwamba ameenda kusoma Uturuki, na chuo ambacho anasoma bwana ni kwamba analipa zaidi ya milioni 11 kwa mwaka, na ni kitu ambacho kilitrend sana na watu wengi sana, yani kama vile waliwaziba watu midomo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamlaumu Kajala kwamba mwanae inakuwaje anaacha kusoma akiwa bado umri wake bado mdogo. Sasa hivi hawezi akapapalikia sana mambo ya kuolewa na vitu vingine kama hivyo, inabidi asome kwa sababu ndo muda wake huu haswa. Hivyo kweli PAULA bwana ameenda kusoma Uturuki. Na kama unakumbuka vizuri bwana, mahusiano ya Rayvanny na PAULA yalikuwa na impact kubwa sana, ni positive impact kwa upande wake. Maana PAULA bwana alianza kupata madili, yani brand deal tofauti tofauti. PAULA bwana akaanza kupata brand deal kama vile kulikuwa kuna deal ya Rasta na pia vile vile pads zilikuwa zinafanya naye kazi kama ambassador wa hizo brand zao. Kwa hiyo akaanza kuongeza pesa kwa mtindo huo. Hiyo yote ni kutokana na impact ambayo ameipata baada ya yeye kuingia katika hizo skendo na Harmonize na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, akapata popularity na akaanza kufanya biashara kama hizo. Sasa hizo dili zote ambazo zilihamia kwa PAULA bwana zilikuwa zipo kwa ex girlfriend wa Rayvanny ambaye ni FAHYMA. FAHYMA bwana, kwa hiyo alinyang'anywa mpenzi, akanyang'anywa pia na madili. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho watu wengi sana wakawa wanamsema sana FAHYMA kwamba yuko katika wakati mgumu. FAHYMA alikuwaga anajitamba kwamba Rayvanny hawezi kumwacha na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa imetokea ameachwa na Rayvanny, na kisa ni kwamba, na sababu ikiwa ni binti mdogo tu PAULA mwenye miaka 19. So ni kwamba watu wengi sana wakawa wanazungumza sana kuhusiana na hizo situation kiundani, na FAHYMA of course alikuwa yuko katika wakati mgumu sana, kwa sababu kila anapoenda watu walikuwa wakimuandama kwa namna moja au nyingine. Sasa kitu ambacho kimetokea this time around ni kwamba bibie bwana FAHYMA bwana ameamua akaamua anyamaza, aendelee na business zake, akawa anafanya biashara zake za hapa na pale. Lakini sasa baada ya PAULA tu kuondoka ni kwamba zile business tena zikarudi kwa Fahyvanny, yani zile business, zile brand deals ni kwamba zikarudi tena kwa Fahyvanny, kama zile brand za Rasta na pads ambazo alikuwa ana promote PAULA zikarudi kwa Rayvanny, na inasemekana kwamba kukawa kuna fununu kwamba Rayvanny naye amerudiana na Fahyvanny. Sasa hiyo nayo ikawa ni bonge moja la story kwamba baada tu ya PAULA kuondoka huku nyuma bwana ni kwamba FAHYMA amerudiana na Rayvanny. Watu wakawa wanasema sana kuhusiana na hiyo issue. Na pia vile vile sio tu kusema, ni kwamba pia vile vile bwana binti Fahyvanny ni kwamba aliojiwa na akakataa, akasema kwamba watakuwa tu ni wazazi wanashirikiana kumlea mtoto wao Jaydan, lakini mapenzi hayapo kwa sababu yeye ameisha move on, yani Rayvanny ame move on, yuko na PAULA. Lakini kwa upande wake FAHYMA alidai kwamba bado haja move on, lakini aliahidi tu kwamba Mungu atamsaidia mwaka huu ataolewa kabla hujaisha. Sasa watu wakawa kukawa kuna fununu lakini still za Fahyvanny sasa kurudiana na Rayvanny baada ya PAULA kwenda shule kusoma Uturuki. Sasa bwana, huku bwana ni kwamba mambo yakawa ni ya moto kupitiliza kiasi kwamba Binti huyu FAHYMA bwana, yani mambo yalikuwa ya moto baada ya watu kuhusisha hiyo issue wao kurudiana, kwa sababu FAHYMA bwana alikuwa anaonekana akiwa amevaa koti la RAYVANNY, na pia vile vile kuna video alikuwa anajirekodi FAHYMA na RAYVANNY pia alijirekodi. Zilikuwa zinaonyesha wote wako katika kitanda kimoja. Ni kitanda ambacho video amerekodi ameposti RAYVANNY, ndo hicho hicho kimeonekana pia FAHYMA akiwa na yeye pia amejirekodi kaposti akiwa katika kitanda hicho hicho. Saa hiyo ikawa ni, na hizo nyimbo zote ni currently, sio za zamani. Kwa hizo video ni kwamba hazijarekodiwa zamani, zimerekodiwa hivi karibuni tu, na kitanda kikafananishwa kwamba ndo hicho hicho. Na hiyo issue nilishaizungumzia hapa hapa katika channel yetu. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu utajua, utakuwa unafahamu nini hasa hapa nazungumzia. So hiyo bwana ikaja ikaibua hizo skendo kwamba wawili hawa wamerudiana. Sasa Mange Kimambi amekuja kutoboa siri, amekuja kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mange bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya RAYVANNY akiwa na FAHYMA, alafu akaandika kwamba leo lunch time walikuwa pamoja Havana, wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Yani anadai kwamba FAHYMA na RAYVANNY bwana wameonekana huko Havana. Havana inasemekana kwamba ni mgawa wa RAYVANNY upo jijini Dar es Salaam. Sasa kwa kifupi wamerudiana, ila FAHYMA kapewa downgrade from main chick to side chick. Alafu akasema kwamba yani yeye nao anafichwa, PAULA ndio main chick. By the way, na hiyo Havana, yani huo mgahawa, ule mgahawa ambao ulizinduliwa wakadai kwamba ni wa RAYVANNY, Mange kaja akasema kwamba na hiyo Havana sio ya RAYVANNY, ni ya Mkenya, yeye analipwa tu, watumie jina lake kwa ajili ya kuikuza, hana hata share moja. Wakenya wana akili, wametujua Watanzania ni watu wa kiki, na wao pia wanafungua biashara, wanatugea vihela vidogo then wanatembea na kiki za wabongo. Ameandika hivyo Mange. Hakuishia hapo, akaendelea akasema kwamba msiniulize nimepata wapi, mkiniuliza sana mpaka owner kamili wa Havana nitamtaja kwa majina kamili mpaka kabila lake huko Kenya, ila developers wangu wananipa stress, yani app haishi, app, yani app ishamalizika long time. Wahindi walifanya mambo freshi. Sasa hiyo hapa amekuja kuzungumzia mambo ya issue ya application yake ambayo anataka kuilaunch. So ni kwamba hapa amefunguka vitu viwili. Kwanza kabisa RAYVANNY ameonekana akiwa lunch na FAHYMA, mahaba kama yote. Kwa hiyo ni kwamba low key, yani kisirisiri, hawa watu wamerudiana, kwa sababu hata hivyo ukizingatia kwamba sasa hivi bwana hawa kwanza ni wazazi, mtu na mzazi mwenzie, na pia vile vile ukiangalia PAULA yeye hayuko jijini Dar es Salaam, yuko chuo anasoma huko Uturuki. Kwa hiyo sioni kama hii issue ni ya kweli kabisa. Amefunguka Mange Kimambi mwenyewe. Kwa mujibu wa Mange, amedai kwamba wamerudiana baada ya PAULA kuondoka, lakini pia vile vile amedai pia ule mgahawa bwana kumbe sio RAYVANNY, ni kwamba yeye ni mtu tu amewekwa mbele kama kutumia jina lake kwa ajili ya kufanya uwe popular, na hata hisa hana katika huo mgahawa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.